Refresh.
On to the next one, mwigizaji wa muda mrefu na kiongozi wa wasanii wa filamu nchini Tanzania Steve Nyerere amewachana wale wote waliosema Wema kachoka na walioanzisha mchango kumchangia gari Tanzanian sweetheart Wema Sepetu.
Na kuhakikishia mimi hajachoka.
Nani?
Wema Sepetu hajachoka na hawezi kuchoka. Cha kwanza. Na nakuhakikishia jambo la pili.
Unasikia na request lakini.
Sikilize bwana, kurequest sio tija. Mimi mwenyewe na request. Mimi nawahi, mimi napanda mpaka bajaji.
Na juzi hapa kimepita kibakuli cha mchango.
Nataka nikwambiaje, huwezi kumkataza mtu wanaojitolea kwamba bwana tunachanga tunafanyaje. Wewe ulisikia Wema anaomba? Ameshagonga hodi kwa watu ameomba. Wema hawezi kuchoka, ni maisha yake ya kawaida.
Wewe mchango umeshatoa? Mchango.
Hajawahi kuchangiwa mambo ya bakuli na hana sifa ya kuchangiwa mambo ya bakuli. Na hilo bakuli kama watu wanafanya kwa utashi wao, sijui umenielewa. Yeye maisha yanaendelea, anapambana na kazi zake, anafanya epo yake, hapo sijui epo sijui maepo sijui anajua mwenyewe, anapata riski na maisha anafanyaje? Yanakwenda. Hajawahi kulala chini, hajawahi kukosa gari, ana majesta iko pale. Wewe unajua kwa dunia leo kila mtu ana utashi wake. Utashi wa mwingine umesema kwamba mimi namchangia Wema wangu. Ndio ujue ukubwa wa mtu. Umeshanielewa? Ukubwa wa mtu, power ya mtu. Yule mtu kutoka mimi nataka nichange, watu wanachanga. Mwingine anakuja anasema mimi nataka, lakini yeye mwenyewe hajatamka nitaje sehemu gani ambayo katamka. Anasema jamani wa Tanzania mnichangie. Hana njaa hiyo.
Labda kilio kile kimegusa watu.
Kilio chake kama umekisikiza vizuri, yeye kasema sitakiwi kufatwa fatwa, mniache, kila mtu ana lifestyle yake anayotaka kuishi.
Hata kama sina si mimi.
Sina nacho sina. Siwezi kuwa nacho, ningetaka kila Mtanzania ajue. Sijui umenielewa. Mimi leo kila Mtanzania anakuambia Nyerere anataka cheo, Nyerere anataka, mimi na shida. Sina shida. Mimi cheo changu ni watu na uhai. Aristote asamehewe kweli kweli. Kila binadamu anateleza. Unajua unapokuwa na tajiri kuna miamko. Mzee, miamko, kuna sehemu tajiri anakupeleka wewe hujawahi kupaona. Una miamko, sasa unakuwa mbunifu tu. Unataka umfurahishe nani? Tajiri. Unaweza sasa unavuka mipaka. Unataka kumuonyesha tajiri kwamba mimi na wewe together we can. Kwani lazima useme? So unawashwashwa tu kila kitu kusema.
Refresh.